Guys, mambo yamechemka. Kitu ya kwanza, Oga Obinna ameamua kuelekea upande wa Jomo Kenyatta International Airport ku fly out because tumearifiwa kwamba pia anaendelea kutafutwa, so amekuwa spotted akielekea Jomo Kenyatta International Airport baada ya kuhost Rigathi Gachagua, the former deputy president. Number two guys, EACC wameanza kuregret baada ya kuweza ku raid in Natembeya's home na kuweza kufanya inspection pale kutafuta Natembeya ili kuweza kumarrest. Na wakati ambapo walikuwa wanaendelea kufanya inspection, magari zimekuwa vandalized. Unaona watu wangu, by angry Gen Z plus residents. Because guys, ukiangalia gari kaa hii, umeona gari kama hii imekuwa tu fiti, but 2 minutes later ikawa kama hii. Then 3 minutes later gari ikafikia ikakuwa kama hii. Then finally imekuwa scrap. Unaona watu wangu, na gari ambaye imekuwa fiti na imekuwa mpya ya EACC. Unaona watu wangu, so mambo yamechemka, au watu wameanza kuregret why they decided to raid in Natembeya's home in Kitale Milimani. Unaona watu wangu, so ukiangalia vizuri now guys, ukiangalia vizuri Rigathi Gachagua today amejaribu kuspeak out na without any fear of contradiction. Rigathi Gachagua ameachilia tena bombshell attacking William Ruto, na amekuwa tena amelipua, ameamua tena kulipua kila kitu.
Police and secondary service, accompanied by officers from the DCI, Anti-Terrorism Police Unit, the General Service Unit, and the regular police were deployed.
Rigathi Gachagua ni mtu mwingine ambaye ni mweledi zaidi because Rigathi Gachagua amekuwa it's like amekuwa akirekodi mambo yote William Ruto amekuwa akifanya, amekuwa akirekodi kila kitu, and Rigathi Gachagua ametuhesabia kila kitu step by step.
This killer squad have been carrying out extrajudicial killings and abductions.
So William Ruto atafunzwa dust by the way, because now nimekuambia pia William Ruto lazima na regret why he decided to impeach Rigathi Gachagua.
Yesterday, they were mobilized and cordoned off and blocked all
Sasa venye tunaongea guys, kabla usikize Rigathi Gachagua, ukiangalia upande wa Kiminini, vijana wameasha moto, they are now protesting, wanasema kwamba hawaendi kulala, lazima Gavana Natembeya apatiwe haki, Rigathi Gachagua apate haki. Unaona watu wangu, why the government is trying to humiliate these people, na wao pia ni wananchi wa kawaida ama pia ni viongozi wa kawaida ambao wanatuongoza. Unaona watu wangu, so na ndio maana unaona mioto zimewashwa pale katikati ya barabara, kuna gari ya serikali itakuwa inapita. Unaona watu wangu, so mambo yamechemka kabisa, yamechemka completely. Na ukiangalia Millie Odhiambo, member of parliament, this is a close ally of Raila Amolo Odinga, pia amekuwa amefeel pain kidogo, anasema kwamba if the DCI or EACC would like to question Governor Natembeya, all they need to do is to summon him. Kenya is too fragile now to retreat to the tricks. It is wrong to attack government officials and or destroy government vehicles in protest of an imminent arrest. Creating a human shield was already statement enough. Millie Odhiambo. Unaona watu wangu, huyu ni close ally wa Raila Amolo Odinga, pia amejaribu kureactia why is it that William Ruto hangeweza kusummon huyu governor Natembeya, wakaamua kuraid pale. Unaona watu wangu, hii ni kama huyu jamaa ameiba nini? Unaona watu wangu, na huyu amekuwa tu akipiga serikali ya William Ruto kwamba twendeni hivi, twendeni hivi, hamuendi sawa, mnaenda kinyume na matarajio ya wananchi. But now wanasema kwamba huyu jamaa ni mkabila and that's why they wanted to arrest huyu governor Natembeya. Unaona watu wangu, so now guys, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel na anasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Kwa hivyo guys, ukiangalia vizuri pia inasemekana kwamba there are reports that are Kapseret MP Oscar Sudi met with the 12 MCAs from Trans Nzoia County in a meeting spearheaded by Senator Alan Chesang to sponsor an impeachment motion against the Governor George Natembeya. Unaona watu wangu, nilikwambia Oscar Sudi kila mara kazi yake ni kubeba pesa kwa bag, moving all around hapa nchini Kenya ili ku make sure ana sponsor kile kitu rais anataka kufanya hapa nchini Kenya, especially maovu. Unajua rais kazi yake ni kufanya tu maovu, unaona watu wangu. So that's why unaona hizi ni photos ambazo zinaendelea kutrend trend. Walikuwa wapige support MCAs wa Trans Nzoia waweze kuimpeach Governor Natembeya. Unaona watu wangu, and that's why Vijana wameanza kuandamana completely. Unaona watu wangu? So let us listen to Rigathi Gachagua jinsi ambavyo amejaribu kuexpose President William Ruto again kwa yale mazito ambayo anajaribu kuyafanya hapa nchini Kenya, ili tuendelee zaidi. Sikiza.
Harassment of the opposition must stop. And whether you use the police or not, hata utumie jeshi, wewe ni one term, tunakupeleka nyumbani.
Hakuna siku ambayo utatisha Waluhya, hakuna siku ambayo utatisha Natembeya.
Tutaamua kama ni kukufa kupona, lazima tu protect governor. Na Allan Chesang, utajua mahali penye utakuwa una land. Ukianza hii mchezo yenye unaanza na kudili na sisi, ukiguza Natembeya umeguza Mluhya, ukiguza Natembeya umeguza mtu wa Trans Nzoia. Sasa maneno yako chuma chako chi motoni.
Sisi tulidanganywa na Wetangula tukakupigia kura kama jamii ya Waluhya.
Yes.
Raundi hii ikiwepo unakuja na hii tabia ya kutuma hao watu waje wanyanyase Natembeya, my friend, sahau kura ya jamii ya Waluhya.
Hakuna mahali gavana anaenda. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda. Na tumeamua, tumejua wameingia kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna